Jambo, karibu katika Dream Media habari, lakini kwanza ni machache kati ya mengi tuliyokuandalia kwa siku ya leo. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC imewataka watendaji wa uchaguzi mkuu wa mwaka huu kutambua kuwa uchaguzi ni dhamana kubwa, huku ikisisitiza kuwa vifaa watakavyovipokea vihakikiwe kwa usahihi. Imearifiwa kuwa takriban watu 19 wamefariki dunia na wengine 164 kujeruhiwa baada ya ndege ya mafunzo ya jeshi la anga ya Bangladesh kuanguka katika shule moja katika mji mkuu Dhaka. Na katika michezo, timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars imejitoa kushiriki mashindano ya CECAFA yanayohusisha mataifa manne ya Tanzania, Kenya, Uganda na waalikwa Senegal. Taarifa hii ya habari inapatikana kupitia akaunti yetu ya YouTube ya Dream Media TZ, lakini pia tufuatilie kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii za Facebook ni Dream FM na Instagram na X ni Dream FM TZ. Na sasa ni muda wa kuziangazia kwa kina taarifa tulizokuandalia kwa siku ya leo. Uko nami Brown Tinda. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC imewataka watendaji wa uchaguzi mkuu wa mwaka huu kutambua kuwa uchaguzi ni dhamana kubwa, huku ikisisitiza kuwa vifaa watakavyovipokea vihakikiwe kwa usahihi. Hayo yamebainishwa leo jijini Mbeya na mkurugenzi wa huduma za sheria kutoka Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi Mtibora Selemani wakati akifungua mafunzo kwa watendaji wa uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Zaidi mwanahabari Lester Fales ana undani wa taarifa hiyo.
Akizungumza wakati wa ufunguzi wa mafunzo ya siku 3 kwa watendaji wa uchaguzi yaliyowajumuisha kutoka mkoa wa Mbeya na Songwe, mkurugenzi wa huduma za sheria kutoka Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi Mtibora Selemani amewasihi viongozi hao kutokuwa sababu ya kuahirisha uchaguzi.
Uchaguzi ni dhamana kubwa sana, na mnafahamu nyinyi wenzangu kwenye serikali za mitaa ni mambo gani ambayo ni stressful katika serikali za mitaa. Miongoni mwa hayo mambo ni uchaguzi. Uchaguzi ni jambo la usalama. Kwa hiyo tuhakikishe vifaa tunavyovipokea tunavihakiki, sio siku ya mwisho unakuta ballot paper za kata A umezipeleka kata B, alafu kuna kilomita kama 200 mpaka kutoka kata moja kwenda kata nyingine. Maana yake nini? Aidha uchaguzi utachelewa katika eneo hilo au utaahirisha uchaguzi katika eneo. Tusiwe sababu ya kuahirisha uchaguzi, tusiwe sababu ya kuchelewesha kuanza kwa uchaguzi, tusiwe sababu ya kuchelewesha kuanza kwa uchaguzi pengine.
Aidha, watendaji hao wa uchaguzi wamekumbushwa kutambua kuwa katika kipindi chote cha kutekeleza majukumu ya tume watambue kuwa wao ni watumishi wa tume hiyo.
Kwamba kwa mujibu wa kifungu cha 20 cha sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, nitakuja kueleza hii ni sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi namba 2 ya mwaka 2024 kinasema, na nukuu, kwa madhumuni ya sheria hii, mtumishi aliyeajiriwa, aliyeteuliwa na aliyeazimwa na tume kwa kipindi chote atakachokuwa anatekeleza majukumu ya tume atachukuliwa kuwa ni mtumishi wa tume na atatakiwa kuzingatia katiba, sheria hii, yani kwa maana ya sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, sheria ya uchaguzi wa rais, bunge na madiwani na sheria nyingine yote inayohusu utekelezaji wa majukumu ya tume.
Naye mwakilishi wa mkurugenzi wa uchaguzi ambaye pia ni mkuu wa kitengo cha ufuatiliaji na tathmini kutoka INEC Hassani Mwandom amesema kwamba lengo la mafunzo hayo ni kuwajengea uwezo watendaji walioteuliwa wa kusimamia shughuli za uchaguzi.
Kwa hiyo mafunzo hayo yanafanyika katika awamu mbili. Awamu ya kwanza ishafanyika huko kuanzia tarehe 15 hadi tarehe 17 Julai 2025. Hii ni awamu ya pili ambayo inafanyika kuanzia leo tarehe 21 hadi 23 Julai 2025. Lengo la mafunzo ambayo yanatolewa kwa watendaji ni kuwajengea uwezo na wa kusimamia shughuli za uchaguzi watendaji wa uchaguzi walioteuliwa ambao wapo mbele yako.
Nao baadhi ya watendaji wa uchaguzi walioshiriki mafunzo hayo wameahidi kwenda kuwa waadilifu katika kusimamia uchaguzi kwa kuhakikisha unafanyika kwa haki.
Tutakwenda kusimamia uchaguzi huu kwa kuzingatia katiba, sheria za uchaguzi, miongozo pamoja na maelekezo yote ya tume, na tutakwenda kufanya kazi hii tukiwa kwa moyo wa uadilifu, unyenyekevu, lakini na kwa kufuata maelekezo yote tutakayopewa na kwa mujibu wa sheria pamoja na miongozo mbalimbali itakayotolewa na Tume Huru ya Uchaguzi.
Inatakiwa tukafanye kazi sasa ya kwa niaba ya tume kwamba mchakato wote wa uchaguzi uweze kwenda vizuri.
Hata hivyo, tume imegawanya mafunzo hayo kwenye awamu mbili, ambapo awamu hii ya pili inahusisha mikoa ya Simiyu, Shinyanga, Kusini Pemba, Kaskazini Pemba, Mwanza, Mara, Dar es Salaam, Pwani, Rukwa, Katavi, Manyara, Arusha, Songwe na Mbeya.
Jeshi la polisi mkoa wa Dodoma linawashikilia askari wake wawili kwa tuhuma za kumjeruhi kwa risasi na baadaye kusababisha kifo cha kijana mmoja aitwaye Frank Sanga mwenye umri wa miaka 32, mkulima na mkazi wa mtaa wa Kuseha, kata ya Matumbulu, jijini Dodoma. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Gallus Hyera amesema tukio hilo limetokea siku ya Jumamosi dakika 30 mchana wakati askari hao wakiwa katika doria ya kawaida ya kuzuia uhalifu katika maeneo ya jiji hilo. Kwa kuangazia taarifa hii, mwanahabari Recho Mgala anasimulia zaidi.
Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, askari hao walimkamata mtu mmoja aitwaye Matias Julius Choma mwenye umri wa miaka 32, mkazi wa Mpwayungu, wilaya ya Chamwino kwa kosa la usalama barabarani ikiwemo kutokuvaa kofia ngumu helmet, ambapo aliwasiliana na ndugu zake walipofika eneo la tukio wakaanza kufanya.
Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma linawashikilia askari polisi wawili kwa kumjeruhi na kusababisha kifo cha Frank Sanga Mtias. Huyu ana umri wa miaka 32, mkulima, mkazi wa Mkomwa, mtaa wa Kusenia Matumbulu, jijini Dodoma, wakiwa doria ya kuzuia uhalifu wakitekeleza majukumu yao ya kazi. Tukio hili limetokea tarehe 19 mwezi wa 7 2025 majira ya saa 7:30 mchana, ambapo wakiwa katika eneo la Mkomwa, mtaa wa Kusenia, kata ya Matumbulu, Dodoma, walimkamata mwendesha pikipiki aitwaye.
Kamanda huyo ameeleza kuwa katika vurugu hizo askari mmoja alifyatua risasi kwa lengo la kujihami, ambapo risasi hizo zilimjeruhi Frank Sanga katika paja la mguu wa kushoto na sehemu ya nyonga. Kamanda Hyera amesema kuwa uchunguzi ulianza mara moja na kupata maelezo ya watu waliokuwepo na kushuhudia tukio hilo lilivyotokea pamoja na kuwahoji na kuwashikilia askari hao. Wakati hayo yakijiri jijini Dodoma, huko mkoani Njombe, jeshi la polisi mkoani humo limemkamata Lufingo Wihanzi mwenye umri wa miaka 28, mkazi wa kijiji cha Masilu wilayani Wanging'ombe kwa tuhuma za kumuua baba yake Gasto Wihanzi mwenye umri wa miaka 53 kwa kumpiga na kitu kizito kichwani, huku chanzo cha tukio hilo likidaiwa kuwa ni mgogoro wa ardhi waliokuwa nao kwenye familia. Recho Mgala, Dream Media Habari.
Asante Recho Mgala. Ili kuzuia na kudhibiti taarifa za uzushi zinazosambazwa kwa nia ovu, Chama cha Mapinduzi CCM kimeanza kutumia nembo maalum kwa ajili ya kuhakiki na kutambua taarifa rasmi Ili kuzuia na kudhibiti taarifa za uzushi zinazosambazwa kwa nia ovu, Chama cha Mapinduzi CCM kimeanza kutumia nembo maalum kwa ajili ya kuhakiki na kutambua taarifa rasmi zinazotolewa na chama hicho. Kwa mujibu wa Chama cha Mapinduzi ni kwamba nembo hiyo itakuwa msaada kwa yeyote anayependa kujiridhisha na taarifa inayosoma kama ni kweli imetolewa na chama hicho. Zaidi taarifa hii anayo Esau Godwin.
Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo wa CCM Amos Makalla, imeeleza kuwa uhakiki na uthibitisho huo unaweza kufanyika kwa kuskani nembo hiyo ambapo utapelekwa moja kwa moja kwenye taarifa sahihi iliyopo katika vyanzo rasmi vya Chama cha Mapinduzi, ikiwa ni pamoja na tovuti na kurasa za mitandao ya kijamii. Kupitia taarifa yake kwa umma kuhusu upotoshaji wa taarifa za uongo, chama hicho kimesema katika kuzuia na kudhibiti uzushi unaotolewa na watu wenye malengo ovu ya kupotosha na kuzua tafrani, Chama cha Mapinduzi kinaotaarifu umma wa Watanzania wote kuwa kinatumia nembo maalum, yani QR code, kuweza kuhakiki na kuitambua taarifa rasmi inayotolewa na CCM. Uhakiki na uthibitisho huo unaweza kufanyika kwa kuskani nembo hiyo, ambapo mara moja itakupeleka kwenye taarifa halisi iliyopo kwenye vyanzo rasmi vya Chama cha Mapinduzi, ikiwa ni pamoja na tovuti na kurasa za mitandao ya kijamii. Kwa mujibu wa chama hicho ni kwamba taarifa yoyote ya uongo ambayo watu wenye malengo ovu wanakuwa wameitengeneza kwa ajili ya kuzua tafrani na kupotosha jamii, msomaji akiskani hawezi kupelekwa wala hawezi kuikuta kwenye vyanzo rasmi vya chama, iwe tovuti au kurasa za mitandao ya kijamii ya CCM. Wakitolea mfano mzuri ni taarifa iliyotengenezwa na kuzushwa tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka huu, ambayo baada ya kuskani msomaji atapelekwa kwenye chanzo rasmi cha chama, lakini atakuta kichwa cha habari kisemacho CCM yatoa rambirambi kwa ajali ya gari Iwambi Mbeya, jambo linalodhihirisha ilikuwa taarifa ya uongo. Chama cha Mapinduzi kimeendelea kusisitiza kuwa ufafanuzi huo una lengo la kusaidia mtu yeyote ambaye anataka kujiridhisha iwapo taarifa anayoisoma imetolewa rasmi na CCM. Anaweza kufanya hivyo kwa kuskani nembo hiyo na kupata uhakika. Lakini pia chama kinapenda kuwaepusha Watanzania na walaji wote wa habari dhidi ya taarifa au habari za uongo. Esau Godwin, Dream Media Habari.
Mtazamaji wa Dream Media, na kukumbusha kuendelea kufuatilia kurasa zetu za mitandao ya kijamii za Facebook na X ni Dream FM na Instagram ni Dream FM TZ. Na sasa tuziangazie taarifa za mataifa mbalimbali kama zinavyoletwa kwako na Cloud Elias.
Imearifiwa kuwa takribani watu 19 wamefariki dunia na wengine 164 kujeruhiwa baada ya ndege ya mafunzo ya jeshi la anga la Bangladesh kuanguka katika shule moja katika mji mkuu wa Dhaka. Picha kutoka shule ya Milestone iliyopo katika kitongoji cha kaskazini Itara zinaonyesha moto mkubwa na moshi kufuka baada ya ndege hiyo kugonga jengo la ghorofa mbili huko katika mji wa Dhaka. Hata hivyo, vikosi vya kijeshi vimesema katika taarifa kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook kwamba ndege ya F7 ilipata hitilafu ya kiufundi baada ya kupaa kwa ajili ya mazoezi. Daktari katika taasisi ya kitaifa ya upasuaji amesema zaidi ya watu 50 wakiwemo watoto na watu wazima wamepelekwa katika hospitali wakiwa na majeraha ya moto. Na nchi ya China imeonya kuwa itachukua hatua za kujibu Umoja wa Ulaya baada ya Brussels kuzijumuisha kampuni za benki za nchi hiyo kwenye vikwazo vya hivi karibuni vilivyolenga Urusi kutokana na vita vyake nchini Ukraine. Wizara ya biashara imesema licha ya pingamizi za mara kwa mara za umoja huo wa Ulaya, imezijumuisha kampuni za nchi hiyo kwenye orodha 18 ya vikwazo dhidi ya Urusi pamoja na kuziwekea vikwazo kampuni mbili za China kwa misingi ya shutuma za uongo. Wizara hiyo imeongeza kuwa China haijaridhishwa na hatua hiyo na itachukua hatua za kulinda haki za kampuni zake na taasisi za kifedha. Taarifa hiyo inakuja kabla ya mkutano wa kilele kati ya Umoja wa Ulaya na China Alhamisi wiki hii mjini Beijing, ambapo Rais wa Baraza la Ulaya Antonio Costa pamoja na wenzake wa halmashauri kuu ya umoja huo wa Ulaya Ursula von der Leyen wanatarajiwa kukutana na Rais wa China Xi Jinping na waziri mkuu wa nchi hiyo. Ni hayo tu katika habari za kimataifa kwa siku ya leo. Ni mimi Claudio Eliasim.
Na Na mtazamaji, huyo ni Cloud Elias katika habari za mataifa mbalimbali. Na katika michezo, timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars imejitoa kushiriki mashindano ya CECAFA yanayohusisha mataifa manne ya Tanzania, Kenya, Uganda na waalikwa wa Senegal. Huyu hapa Ramadhani Kasim akikuletea mkusanyiko wa habari za michezo.
Katika michezo, timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars imejitoa katika mashindano ya ukanda wa Afrika Mashariki na Kati maarufu kama CECAFA, mashindano ambayo yamepangwa kufanyika kule mkoani Arusha yakijumuisha timu tatu kutoka ukanda wa Afrika Mashariki, huku waalikwa wa Senegal wakikamilisha jumla ya timu nne zitakazoshiriki katika mashindano hayo. Mashindano haya yalitajwa kutumika kama maandalizi kuelekea michuano ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ndani kwa maana ya CHAN, mashindano ambayo yanakwenda kuanza kuanzia tarehe 2 ya mwezi Agosti. Kwingineko, rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said amekiri wazi kwamba aliyekuwa nyota wa klabu ya Simba Mohamed Hussein Zimbwe Jr ni moja ya wachezaji wazuri nchini Tanzania. Wakati huo pia uvumi bado ukiendelea kwa klabu ya Young Africans kwamba wanamuhitaji mlinzi huyo wa kushoto. Engineer Hersi amesema kwamba hana shaka na uwezo wa nyota huyo, huku taarifa za kumuhitaji zikiwa bado hazijathibitishwa na klabu ya Young Africans. Hivi karibuni Mohamed Hussein kupitia mtandao wake wa kijamii alitoa waraka ukionyesha kuaga rasmi ndani ya klabu ya Simba na hivyo kuhitimisha muda wake wa kuitumikia klabu hiyo ya Msimbazi. Nje ya mipaka ya Tanzania, nyota wa klabu ya RB Leipzig raia wa Uholanzi Xavier Simons ameweka wazi nia yake kutaka kuondoka ndani ya klabu hiyo ya pale Bundesliga nchini Ujerumani. Vilabu vya Chelsea na Arsenal vya London nchini Uingereza vimekuwa vikihusishwa na nyota huyo, lakini bado hajaamua ni wapi ataelekea zaidi. Hizo ndizo habari za michezo na hii ni Dream TV.
Asante sana Ramadhani Kasim kwa taarifa hizo za kimichezo. Na kabla ya kuhitimisha Dream Habari, ni kukumbushe tena machache kati ya mengi tuliyokuwa nayo kwa siku hii ya leo. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC imewataka watendaji wa uchaguzi mkuu wa mwaka huu kutambua kuwa uchaguzi ni dhamana kubwa, huku ikisisitiza kuwa vifaa watakavyovipokea vihakikiwe kwa usahihi. Imearifiwa kuwa takriban watu 19 wamefariki dunia na wengine 164 kujeruhiwa baada ya ndege ya mafunzo ya jeshi la anga ya Bangladesh kuanguka katika shule moja katika mji mkuu Dhaka. Na katika michezo, timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars imejitoa kushiriki mashindano ya CECAFA yanayohusisha mataifa manne ya Tanzania, Kenya, Uganda na waalikwa Senegal. Na huo ndio mwisho wa Dream Media Habari. Endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii za Facebook ni Dream FM na Instagram na X ni Dream FM TZ na kupitia akaunti yetu ya YouTube ya Dream Media TZ. Kwa heri.